E bana, kama kawa kama dabi Kolomini Kimani, na hii ni MsafiFM ya Msafi Media, that's what we say. Na kama jinsi ambavyo wanavyotambua kwamba sisi ni kiwanda cha habari na info kibao ambazo zinakuwa zinapata kuweza kutrend kipande hiki cha Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, that's what we say. E bana, habari njema ni kwamba kama bado hujaweza kupata nafasi ya kuweza kusubscribe kwenye Msafi Media, basi zidi basi na kwamba tuweze kubonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii ambayo limeandikwa subscribe, alafu zeni pale utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kuweza kupata update na info kibao ndani ya Msafi Media na kuzidi kuenjoy you got what we say. Sasa bana, moja kati ya info kubwa for number inazidi kutrend kipande hiki cha Tanzania bana, ni kuweza kuonekana kipande cha video jana ambacho kimeweza kuonyeshwa ama kupostiwa kwenye akaunti ya WCB Wasafi ambacho kilikuwa kikimuonesha Diamond Platnumz akiwa studio ama akiwa live na mwanamuziki toka pande za South Africa kule kwa Madiba SA. Hapa si mwingine bali namzungumzia bidada aitwaye SHO Madjozi. Lakini bana, kwa bahati mbaya kile kipande basi hakikuweza kukaa kwa muda mrefu sana ndani ya akaunti ya WCB Wasafi, na moja kati ya vitu ambavyo basi sisi tuweza kujiuliza kwamba ni kwa nini kile kipande cha video kiliweza kufutwa na kuweza kupotea ndani ya akaunti ya WCB Wasafi. E bana, hii ni MsafiFM ya Msafi Media. Mimi naitwa Nick Kimani, lakini siko peke yangu, niko na Ramazani Hussein kama kawa, na lengo na mazumuni basi ni kuweza yani kuizungumzia hii info ambayo yani imeweza kutrendi ndani ya akaunti ya WCB Wasafi baada ya video hiyo kuweza kuonekana Diamond akiwa studio na bidada aitwaye SHO Madjozi. Bana, ulicheki ngoma, ulicheki video?
Hapana, video sikufanikiwa kuicheki. Unajua jana weekend nilikuwa maeneo fulani.
Oh.
Sasa ila nimezipata hizi tetesi kwa wanazengo. Ila kwa sababu wewe jana ulifanikiwa kutembea kuikuta, unaweza ukanielezea kidogo kwamba namna gani ilivyokuwa.
Okay, mimi jana bana nimeingia pale kwenye akaunti ya WCB Wasafi, lakini kwa bahati mbaya nilipoingia kweli nikakuta ni kuna ile video, lakini baada kwa nimeifungua hivi, nimefungua fungua, alafu mwisho wa siku nakuja kuona kule ile video yani haionekani. Sasa maswali mengi sana nikaanza kujiuliza kwamba ni kwa nini ile video imeweza kufutwa ama imeweza kupotea, na video kweli ilikuwa ikimuonesha mtu mzima Diamond Platnumz akiwa live na bidada SHO Madjozi na mazingira yale kama vile walikuwa studio, yani wanarekodi nyimbo, unajua
Ina maana kwa maana hiyo inaonyesha kwamba kuna ngoma kichupa ambacho kimeshaandaliwa cha Diamond Platnumz pamoja na SHO Madjozi, sio?
Yeah. Of course kabisa, make kwa hii clip ya video ambayo imeweza kuonekana ni kwamba tayari Diamond basi huko mzigoni amekwisha andaa bonge moko la kichupa na bonge moko la ngoma kali kabisa na SHO Madjozi, na kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba SHO Madjozi amekuwa ni mtu fulani hivyo wa kuumiza sana, kama venye ambavyo umeweza kuona kwamba kolabo nyingi ambazo ameweza kuzifanya hapa nyumbani TZ, amefanya kolabo na Darasa, I Like It ameweza kuchinja, lakini pia kolabo na Marioo amefanya poa sana. Kwa Mondi huenda ameweza kumvuta hivyo yani.
Bwana, inavyoonekana ni kweli, lakini mimi sikupata bahati jana kuweza kunyapia nyapia habari hiyo, maana ninavyosikia kwamba WCB Wasafi ni kipande kile bwana kama design fulani kama kimevujishwa.
Oh. Yeah.
Na bana jana ulivyonipatia zile tetesi za kwamba kuna trending ambayo imeweza kutokea.
Oh.
Nilijaribu kufuatilia. Unajua jana nilikuwa maeneo fulani hivi katika unyamwezi wa kutembea hapa na hapa, hapa na pale.
Kwa lunch, kwa weekend vibe.
Nilikuwa na baadhi ya ndugu zangu ambao tulikuwa hapana, tulikuwa tunatembea tembea.
Kwa na shemeji nini mwanangu?
Sasa ulivyoniambia vile nikaona muda ule ule nikaona nikiwashe baba, nikatembea mpaka WCB Tower pale kwenda kufuatilia swala hili, lakini sikuweza kupata undani zaidi, lakini kwa kidogo ambacho nimekipata nikaona niweze kushare pamoja na mashabiki kuhusiana na swala hili.
Oh. Okay.
Bwana Nikimani, jana ulivyonitafuta nilikwenda mpaka WCB Wasafi Tower na sikufanikiwa kuweza kukutana na watu walengwa ambao wangeweza kunipatia habari hii, lakini nilikutana na fundi Majumba, Baba Levo.
Oh. Yeah, okay. Fundi Majumba Baba Levo. Sawa kabisa.
Nilikutana naye Baba Levo, naye alikuwa katika harakati za kutoka nafikiri kurudi nyumbani.
Ndio. Okay.
Lakini nikakutana naye pale na sikumwandaa.
Wow.
Unajua Baba Levo bana, sasa hivi tunaweza tukasema Baba Majumba ni mtu mkubwa, sio mtu wa simple, sio mtu wa simple simple kama hivyo ambavyo unavyofahamu, ni mtu mkubwa.
Baba Majumba ana matendo mengi sana nini? Unajua na vitu kama hivyo. Sawa.
Kwa hiyo nilivyomfumania pale Baba Levo bana, nikamuomba kufanya naye interview, lakini kama unavyofahamu
Okay. Hakuwa na ulinzi kweli mshikaji. Maki mtu mkubwa sana sasa hizi Baba Levo.
Baba Levo hakuwa na ulinzi, lakini kama hukuwa mbali na mimi nitakuja kukudosea kitu hicho bana Baba Levo ambavyo amenijuza pia katika information yake hiyo.
Okay. Oh.
Bwana, tukizungumzia katika Wasafi WCB Wasafi, kipande kile kilichovujishwa, japokuwa sikubahatika Kuweza kukizungumzia, lakini Baba Levo amesema kwamba ngoma ipo ya huyo mwanadada Sho Madjozi pamoja na Diamond Platnumz na ngoma imeshakamilika.
Yo. Okay. Sho Madjozi Platinum, okay.
Ni kwamba muda wowote na dakika yoyote inaweza ikaachiwa audio.
Yep. Okay.
Kilichofanyika jana ni kwamba katika miongoni mwa wafanyakazi wa WCB Wasafi mmoja alivujisha kipande kile.
WCB, yeah, Wasafi, okay. Yep.
Sasa mimi nikaa najiuliza kwenye kichwa changu kwamba WCB Wasafi ile ni akaunti ya kuhusiana na redio na otherwise na TV pia.
Oh. Masuala ya redio na vitu kama hivyo. TV, yes.
Sasa ilikuwaje wakaingiliana studio na studio kule?
Oh.
Maana ile kile kipande kilikuwa studio.
Yep.
Inavyosemekana kwamba Diamond baada ya kurekodi kipande kile ya kurekodi na Sho Madjozi vitu kama hivyo, kile kipande kilikuwa katika simu ya msanii mmoja ambaye hakuweza kunitajia bwana Baba Levo.
Yep. Okay.
Na mimi nilikuwa na wasiwasi na Baba Levo kwamba Baba Levo huenda kaenda kavujisha. Kama unavyojua Baba Levo ndo mtu wa masali kama haya.
Au sio? Mtu ambaye ana mambo mengi sana. Okay. Lakini pia ukiachia mbali kumekuwepo na hali fulani hivi ya video nyingi sana kuweza kuvuja WCB. Maana tumeweza kuona kwamba ile video ambayo Alikiba aliweza kujirekodi akiwa pande za ilikuwa ni Ghana kule, Ghana wapi? Alikuwa ni Ivory Coast.
Gaga.
Yes, kile kipande kiliweza kupostiwa kule kwenye akaunti ya WCB Wasafi, lakini mwisho wa siku tena kikafanyaje? Kikafutwa. Na moja ya habari ambazo waliweza kuziweka wazi ni kwamba maybe kuna admin ambaye aliweza kuposti ile video bila kuwa na idhini ya management nzima ya WCB Wasafi. Lakini hii tena imeweza kutokea.
Yeah.
Yaani ni makosa gani haya kwa mfano?
Sasa sikiliza bana Nikimani.
Oh.
Nafikiri wewe unataka kunioji. Sasa kama unataka kunioji inabidi tumtafute Baba Majumba.
Au sio?
Baba Majumba bwana aingie aje studio hapa atuweze kukutupa udaku mzima.
Watu mpigie simu.
Lakini maswali yako ulionao Niki itabidi tumtafute Baba Majumba.
Au sio? Sawa. Okay.
Kokote uliko bwana Baba Levo tunakutafuta.
Alone weekend ile na leo weekend uko beach nini?
Tutamtafuta Baba Levo tupige naye ma interview aweze kutuambia imekuwaje.
Okay.
Lakini nilichokisikia ndo hivyo kwamba imevujishwa na mpaka sasa hivi uongozi wa WCB Wasafi wanaendelea kuangalia kunyambua swala hili.
Sawa. Okay.
Huenda pengine akapatiwa adhabu. Na adhabu za WCB kama unavyofahamu bwana ni watu ambao walembo.
Oh, adhabu ya viboko au viboko?
Kuna hapana pale unaweza ukafukuzwa kazi ama pengine wakakaa chini wakalimaliza.
Ah, sawa. Au mshahara upunguzwe au sio nini?
Tumeona vitu kama hivyo wakakaa chini wakalimaliza. Kwa hiyo vitu kama hivyo na kuvujishwa vitu kama hivyo bwana WCB pale ni vitu vya kawaida sana.
Yep.
Tumeona ngoma kibao ambazo zimewahi kuvujishwa pale WCB.
Okay.
Lakini pia bwana Nikmani, kabla hatujafika mbali nataka niwakumbushe mashabiki kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele kuweza kupata update zetu mbalimbali na mambo mengine kibao.
Oh. Yo. Yep. Yep.
Lakini pia uweze kutembelea pale mjini Instagram, uweze kutufollow zaidi na kuweza kupata kidogo matukio ambayo yanajiri kwa wakati, vitu kama hivyo. Lakini pia bwana Nikimani, kikubwa ambacho nataka nikuoji ama nikuulize, maana sio kuojiana, nikuulize bwana, weekend ya jana inavyoonekana, weekend ya jana mwenzangu hukutoka kabisa.
Yo. Yeah, unataka kama na sheria mwanangu. Yep. Yeah. Of course, yani maki unajua baada ya hii info ya mtu mzima kuweza kuvuja, basi niliweza kuifuatilia sana, lakini basi kwa bahati mbaya basi ndo tena vile ikaweza kupotea kama barafu juani. So unafahamu tena kwamba barafu ikaonana na moto wake inapotea ghafla yani.
Ndio. Kweli kweli.
Yes, lakini nilihitaji sana kuweza kuona kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kufanya kipi na Sho Madjozi all of the from pande za ASA kule kwa Madiba South Africa, lakini basi ndo ikawa hivyo. Lakini mimi yote kwa yote basi niseme kwamba kwako Lama, naamini kwamba wewe ni mtu ambaye una full of experience kwenye swala zima la muziki. Naamini kwamba hii collab ya Mondi na Sho Madjozi kwa ni collab kubwa sana.
Ai bwana, ni kolabo kubwa. Kwa sababu gani? Unajua nikwambie kitu kama hivyo.
Oh.
Yule dada Sho Madjozi, kitu ambacho ukijui ni Kimani, amelelewa hapa Tanzania.
Yo.
Ndio maana Sho Madjozi Kiingereza chake, Kiswahili chake kidogo kinakuwa Kiswahili chenye kunyooka.
Yeah, of course. Yo. Check nyoka straight back.
Amelelewa hapa Tanzania.
Yep.
Na mwanadada Sho Madjozi ukweli ni kwamba anaifeel Tanzania vile inavyopaswa, anaikubali kinyama.
So much.
Ndio maana muda mwingi Tanzania anaichukulia kama sehemu ya kuspend maisha yake na vitu vingine kama hivyo.
Oh. Yeah, of course, yes.
Kwa hiyo korabo ya Diamond Platnumz pamoja na Sho Madjozi itakuwa ni korabo kali.
Yo.
Kama ulishe kufuatilia Definition of Love, hapo naizungumzia albamu ya Mbosso Khan, kuna ngoma inafahamika kwa jina la Kamseleleko, ngoma ambayo amefanya na Baba Levo Fundi Majumba.
Yeah. Mbosso Khan. Kamseleleko, Baba Levo, Fundi Majumba. Yep, baby.
Umeona yale mabiti ambayo biti ambayo limetumika pale.
Okay.
Na ukiangalia kuna ngoma nyingine ambayo amefanya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, ngoma inafahamika Woza.
Yep.
Ni biti fulani, mabiti fulani hivi hayajapishana.
I'll see ya.
Sasa pengine ukimwangalia Sho Madjozi uwezo wa mabiti yale ndivyo uwezo wake wa mabiti ambayo anaweza kusoleleka nako. Kitu ambacho Nickman nataka nikujuze na mashabiki pia kwa ujumla.
Yo. Yep.
Ngoma ya Woza, I mean ngoma ya Kamseleleko, ngoma Alitakiwa ashirikishwe Sho Madjozi, lakini ikashindikana baadhi ya kwamba muda ule wakati wanataka kumweka Sho Madjozi aweke sauti yake alikuwa iko bize kuweza kutengeneza brand yake huko nyumbani kwao.
Yeah. Sho Madjozi, yes, huh? Yep.
Kwa hiyo Baba Majumba mwenyewe akawepo, naye pia ana uwezo wa kudongoloka mabiti kama, lakini amefanya unyama zaidi.
Okay. Wakufanya mambo kama hayo. E bana, pamoja sana. Hii ni Msafi FM ya Msafi Media. Mimi naitwa ni Kimani, nilikuwa na Ramadhani Hussein kama kawa. Habari njema ni kwamba zidi kutufollow pale Instagram kwa habari nyingi na info kibao, lakini pia zidi kusubscribe pale YouTube kwa kuweza kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hii ambalo limeandikwa subscribe, alafu then utapata update na info kibao ndani ya Msafi Media. Keep back with us. E bana.